Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Marioo pamoja na Paula. Penzi lao linazidi kunoga kweli. Penzi lao linazidi kuwa la moto kweli kweli kila itwayo leo. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba Paula anasema kwamba endapo yeye akiumwa, Paula anakuambia endapo yeye akiumwa au akijisikia kwamba mwili wake labda kuna kitu ambacho hakipo sawa, dawa yake ya kwanza ni Marioo. Yaani Marioo ndo dawa yake ambayo inatibu maradhi yake mwilini. Unajua zile, wewe ndio dokta wangu unaitibu maradhi yangu. Sasa kuna wengine ambao ni madokta, lakini Marioo ni dawa ya Paula. Sio dokta, ni dawa ya Paula. Dokta anaweza akajua ugonjwa lakini akamuelekeza kwamba anywe dawa fulani. Kwa maana yake sasa ile dawa ndo Paula anavyomuona Marioo katika maisha yake, kwamba Marioo ni dawa ya kwake Paula. Noma kweli, mapenzi ni upofu. Na Paula anakuambia kwamba yuko tayari kubadilisha hata jina, watumie jina moja la Marioo. Yaani Paula aache kutumia jina la Paula atumie jina la Marioo, yuko tayari kwa sababu ya mapenzi. Na anasema kwamba of course alichelewa mno, kwamba bwana Marioo kuwa naye ni alichelewa. Unaona bwana, anasema kwamba da, nilikuwa wapi jamani? Nilikuwa wapi mpaka mimi nachelewa hivi? Nilikuwa wapi jamani mpaka mimi nachelewa hivi? Unaona bwana, so ndo hivyo. Paula kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti Marioo alafu na kumwambia kwamba my drug, kwamba bwana wewe ndo dawa yangu. Akaweka emoji ya nini, ya fegi, lakini emoji ya love. Akaja akasema kwamba P-Funk kuna muda anakaa anashika Biblia anasema Mungu mi nimekuachia wewe. Akaja akasema kwamba da, inauma sana ise, unasomesha mtoto shule za pesa mingi kama tuisime, kwamba kama tusime ila ile kwamba kama tusime ile sio mchezo, lakini mwisho mtoto ana graduate degree ya uuzaji wa uchi wake. Akaja akasema hata Wendani alikuwa anapendeza sana akiwa na Rayvanny. Kwa sababu kwamba hao ni matapeli tu ya mjini, kwa sababu kwamba si bora angedate hata na Jay Melody, kwa sababu kwamba drug abuse ama nini. Akaja akasema wapi nimekaa pale, kwa sababu kwamba na aseme alichompendea huyu Rayvanny alisema ni macho. Je, Marioo kampendea nini? Akaja akasema Marioo hata atajuta. Akaja akasema hii kapo haita hata ishtui, kwa sababu kwamba P-Funk sasa bifu limeongezeka hadi kwa Marioo, kwa sababu kwamba hakuna baba anayepitia magumu kama P-Funk Majani, viatu vyake ni vikubwa mno. Akaja akasema kwamba du, kumekucha na makucha yake. Watu mbona wanamzungumzia sana P-Funk? Wanasema P-Funk, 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 P-Funk Majani anapitia magumu, anapitia magumu. Lakini inawezekana yeye tu anachukulia nomo kwamba bwana da, ndo dunia tuliyopo. Huwezi ukamzuia mtoto, huwezi ukamfunga kamba mtoto, unamwacha tu. Pale dunia itakapomrekebisha na kurudi katika mstari basi itapendeza zaidi. Lakini pale ambapo dunia bado inamwachacha basi nawe mzazi mpe tu muda. Mtoto wanasema kwamba akikua ataacha au itafika muda ataacha. Kwa sababu asipofanya haya watu wanasema kwamba ndo wale wanakuja kushangaa sasa kunatokea na jina la sugar mami. Kwamba anakuwa ni mama mtu mzima, lakini ndo hivyo anakuwa na tabia za kijingajinga kwa sababu hakuzifanya kwenye umri wake. Pale ambapo umri ulikuwa umefika wa kufanya hizo tabia yeye hakuzifanya. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tapeli huyu, akaja akasema yatapita yana mwisho, tuishasikia I love you daddy itakuwa my drug. Akaja akasema kwamba kwani huyu sikaolewa juzi tu jamani. Kwanza kwamba kapo nzuri ile imepooza bwana. Kwa sababu kwamba wanamchora tu huyo jamaa, kama anahitaji matokeo basi akamuulize Konde. Akaja akasema ila mbona kama hii tunamjua kwamba ila mbona kama hii tunamjua kamuimbia huyo mtoto mdogo alioanza jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Paula ni wa moto, kwa sababu kwamba noma kweli kweli, namkubali Paula sana.
Yeah, watu wanamkubali Paula kuwa katika mahusiano na Marioo ama vipi? Huyu akaja akasema kwamba du na wamefanana na huyo drug, kwamba na amefanana kweli na drug kwamba Marioo amefanana sana na drug, kwa sababu kwamba kula chuma hicho mtoto kama ana wazimu hivi, kapagawa kweli kweli kwenye mapenzi. Na ya ambiwa katika maisha ni vizuri kama unapenda penda kweli, kwa sababu wanasema kwamba usicheze na hisia za mtu. Katika maisha jiepusha sana kucheza na hisia za mtu. Hisia za mtu ni hatari. Hisia za mtu ni hatari. Mtu akishaonesha anakupenda kwa dhati, basi jua yuko tayari kufanya lolote ili mradi aweze kukupata wewe. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kula chuma hicho. Anasema kwamba Isma na Harmonize nao ni hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba nimejua kwa nini Marioo anavaa kofia, kumbe kichwa chake kiko kama tofali la kwenye kona. Eti kichwa cha Marioo kiko kama tofali la kwenye kona. Da, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila mbona kama hii tunamjua kwamba ila mbona kama hii tunamjua kamuimbia huyo mtoto mdogo alioanza jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Paula ni wa moto, kwa sababu kwamba noma kweli kweli, namkubali Paula sana. Yeah, watu wanamkubali Paula kuwa katika mahusiano na Marioo ama vipi? Huyu akaja akasema kwamba du na wamefanana na huyo drug, kwamba na amefanana kweli na drug kwamba Marioo amefanana sana na drug, kwa sababu kwamba kula chuma hicho mtoto kama ana wazimu hivi, kapagawa kweli kweli kwenye mapenzi. Na ya ambiwa katika maisha ni vizuri kama unapenda penda kweli, kwa sababu wanasema kwamba usicheze na hisia za mtu. Katika maisha jiepusha sana kucheza na hisia za mtu. Hisia za mtu ni hatari. Hisia za mtu ni hatari. Mtu akishaonesha anakupenda kwa dhati, basi jua yuko tayari kufanya lolote ili mradi aweze kukupata wewe. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kula chuma hicho. Anasema kwamba Isma na Harmonize nao ni hivyo hivyo, kwa sababu kwamba nimejua kwa nini Marioo anavaa kofia, kumbe kichwa chake kiko kama tofali la kwenye kona. Eti kichwa cha Marioo kiko kama tofali la kwenye kona. Da, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba